Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni Abu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama thumma salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu alislam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahidun alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mmejenga ada ya kutufuatilia kupitia chaneli zetu Zainab Online TV na Abu Jadawi Online TV. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha katika darsa hii muhimu, na leo biaunillahi azza wa jalla tutazungumza kuhusiana na zuhudi. Zuhudi ni kuipa nyongo dunia, kinyume chake ni kuiegemea dunia, ikawa unajishughulisha na dunia ukaisahau akhera. Tumekuwa tukikariri mara kwa mara hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayosema wakafa bilmauti waidha, inatosha kabisa kifo kuwa ni mawaidha yatakayomfanya mtu aachane na maisha ya duniani, lakini awe anashughulikia akhera. Na tunaposema kuachana na maisha ya duniani, hatumaanishi mtu aache kujishughulisha na utafutaji wa riziki. Ajishughulishe na utafutaji wa riziki ya halali, lakini iwe ni kwa ajili ya kuitengeneza akhera yake. Tutaanza na maneno yenye hikma. Mimi ninaamini 100% ukiyafuatilia maneno haya kwa makini na ukajitahidi kuyapitisha katika moyo, inaweza ikawa ndio sababu ya kuachana na maasi, yawezekana ikawa ndio sababu ya kujikurubisha na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I'lamu anna dunya lan tahzuna alaika, e mwanadamu, tambua utakapokufa dunia hii unayoikimbilia, dunia hii unayoiegemea haitokuhuzunikia. Wa harakatul alami satastamiru, na harakati za ulimwengu zitaendelea kama kawaida. Usije ukadhani kuwa utakapokufa watu wataacha biashara zao, wataacha kazi zao, ulimwengu utasimama eti kwa ajili yako wewe. Hapana, harakati za ulimwengu zitaendelea kama kawaida. Wa wadhifatuka yaakhudhuka ghairuka, na wadhifa wako atauchukua mtu mwingine. Kama ulikuwa ni mfalme, atatawalishwa mtu mwingine kushika nafasi yako. Kama ulikuwa ni rahisi, mahala pako atakaa mtu mwingine. Wadhifa wako ataushika mtu mwingine. Wa amwaluka satadhhabu lilwaratha, na mali zako zote ulizozichuma zitahama katika miliki yako na zitakwenda katika miliki ya warithi wako. Wa anta satuhasabu alaiha, na wewe utahesabiwa juu ya hizo mali ulizoziacha. Utaulizwa ulizichuma vipi na ulizitumia vipi. Wakati huo zikitumiwa na watu wengine, wanaotumia ni wengine, lakini unayeulizwa ni wewe.
Maneno haya unatakiwa uyaweke akilini, uyapitishe ndani ya moyo, uanze kubadilika kuanzia hivi sasa. Lakini tunaambiwa wa awwalu ma yasqutu anka inda mautika huwa ismuk, kile cha kwanza kitakachoondoka wakati wa kufa kwako ni lile jina lako ambalo watu walizoea kukuitia. Walidhalika sayaquluna aina aljutha, na kwa sababu hiyo ndio maana utaona mtu akifa wanauliza maiti iko wapi. Wanapokuja watu kwa ajili ya kukuosha, lazima watauliza maiti kawekwa wapi. Hautoitwa Suleimani yuko wapi, jina litabadilika. Kwa hiyo cha kwanza kitakachoporomoka wakati wa kufa kwako ni jina lako. Hutoitwa jina lako tena, utaitwa wewe ni maiti. Wa indama yuriduna salata alaik, na watakapotaka kukuswalia tena swala ambayo la rukua laha wala sujud, isiyokuwa na rukuu, isiyokuwa na sijida. Sayaquluna uhdhuru aljanaza, watasema jamani, lisogezeni karibu jeneza. Haitosemwa msogezeni karibu Suleiman, watasema lisogezeni karibu jeneza. Jina ishabadilika kabisa. Wa indama yashuuruna bidafnika, na watakapotaka kukuzika, sayaquluna qaribu almayita, watasema jamani, msogezeni maiti, sio msogezeni Suleiman. Hawatolitaja jina lako. Lidhalika, kwa sababu hiyo, ndugu mtazamaji, la yaghurruka maluka, zisikudanganye mali zako, wanasabuka au mansabuka au auladuka, au nasabu yako au cheo chako au watoto wako. Usidanganyike na mali, usidanganyike na nasabu kwamba nasabu yako ni nasabu ya masharifu. Usidanganywe na heshima na hadhi ulionayo. Usidanganyike na watoto eti kwa kuwa una watoto wengi. Hakuna utakachokwenda nacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni hivyo, ndugu mtazamaji, fama atfahu hadhihi dunia, ni ubaya ulioje wa dunia hii. Wama a'dhamu ma nahnu muqbiluna alayhi, na ukubwa ulioje wa kile tunachokielekea. Faya ayyuhal hayyu, e uliye hai, i'lamu anna alhazana alayka sayakunu ala thalathati anwa'i, tambua utakapokufa huzuni kwako wewe itakuwa katika mambo matatu. Jambo la kwanza, annasu alladhina ya'rifunaka sathiyan sayaquluna miskin Allah yarhamuhu, wale watu wanaokujua vizuri na ndio watu wa karibu yako hawatakusaidia zaidi ya kusema maskini Allah mrehemu, maskini ameumaliza mwendo, pumzika kwa amani. Hayo ndio maneno ambayo watakayokuwa wakisema, hakuna watakalokusaidia. Jambo la pili, asdiqauka sayahzanuna sa'atin au ayaman, marafiki zako wa karibu watahuzunika masaa kadhaa na masiku kadhaa. Thumma yauduna ila hadithihim bal wa dhahkihim, kisha watarejea kwenye mazungumzo yao, kwenye cheko zao. Ni muda mfupi sana watakusahau tena, kwa namna ambavyo siku hizi watu walivyo na nyoyo susuavu, tena huwa wanaghafilika pale tu unapozikwa. Na ndio maana tunashuhudia watu wamekwenda kwenye mazishi, wakati mwenzao anazikwa, wao wanazungumza mpira wa Yanga na Simba, wanazungumzia Arsenali na Manchester. Yaani wamekwisha sahau, wanacheka wakati mwenzao ndiye anatiwa kwenye mwanandani na anafukiwa zile tani 7, lakini wao wako kwenye mazungumzo mengine tu. Hii kusema kwamba watakusahau wewe baada ya masaa kadhaa au masiku kadhaa ilikuwa ni zamani. Leo wakati unazikwa watu wameshaghafilika. Hiyo ni huzuni ya pili. Huzuni ya tatu, alhuznu alamiqu fil bait, kutatanda huzuni kubwa katika nyumba yako, katika familia yako. Sayahzunu ahluka usbua, usbuaini, shahran, shahraini, hata sana. Mkeo atakuhuzunikia wiki moja au wiki mbili au mwezi au miezi miwili, akijitahidi sana mwaka mmoja. Wa baadaha yadhaunaka fi arshifi dhikriyat, na baada ya hapo ndugu zako watakuweka kwenye album ya kumbukumbu. Intahat qissatuka baina nasi, kisa chako Hadithi yako itakuwa imemalizika baina ya watu. Wabadaat qissatuka alhaqiqiya, na kitaanza kisa chako cha kweli, yataanza maisha yako ya uhalisia. Wa hiya alakhira, nayo maisha hayo ni maisha ya akhira. Laqad zala anka, vitu vyote ulivyokuwa unavimiliki vitaondoka. Aljamal, utaondoka uzuri. Walmal, mali zitaondoka. Wasiha, ulikuwa una afya, afya itatoweka. Walwalad, ulikuwa na mtoto ama watoto utawaacha. Farakta duara walqusur, utaachana na majumba ya kifahari, magorofa ya kifahari, utawaacha wakezo. Walam yabqa ma'aka illa amaluka, hakitobakia pamoja na wewe isipokuwa ni amali yako uliyoitanguliza. Swali liko mahala hapa, ndugu mtazamaji, ikiwa hali ndiyo hii, madha a'adadta liqabrika wa akhiratika, kitu gani umeandaa kwa ajili ya maisha yako ya kaburini na maisha yako ya akhira? Hadhihi haqiqatun tahtaju ila taammul, huu ndio uhalisia, huu ndio ukweli ambao unahitajika wewe mwanadamu kuuzingatia. Sasa ikiwa ni hivyo, ahris ala alfaraid, jitahidi sana kupupia kutekeleza yale mambo aliyokufaradhishia Allah tabaraka wa taala. Minan nawafili, miongoni mwa kutekeleza ibada za sunna na mambo ya kisunna, wa sadaqatu bisirri, na kutoa sadaka kwa siri, wala amalu salih, na kufanya matendo yaliyokuwa mema, wa salatu laili, na kuswali nyakati za usiku watu wakiwa wamelala, wa husnul khuluq, jitahidi sana ujipambe kwa tabia zilizokuwa nzuri, la'allaka tanju, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakusaidia ukaokoka kutokana na matatizo ya akhera. Ndugu mtazamaji, huu ni ukumbusho mfupi, lakini umebeba ujumbe mkubwa sana. Wewe ambaye utaitokezea darasa hii, jitahidi sana kueneza ujumbe huu kwa kushare, ili watu wengi waweze kuupata, kwa sababu huu ni ukumbusho, na tunaambiwa fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, hakika ukumbusho unawafaa wale walioamini. Na hii itakuwa ni sadaka, kwa sababu tunaambiwa alkalimatu tayyiba hiya sadaqa, neno zuri unapolitoa kumpa mwenzio ni sadaka. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wanaowaidhiwa na kifo, na matendo yetu yabadilike, tuwe ni wenye kujiandaa kwa ajili ya akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JADAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.